Wise TV.
CCM! Safi sana Imidi. Umepita mipito mizuri sana. Ndugu zangu, sasa tukimbizane na muda. Tukimbizane na muda, si ndio hivyo? Moja kati ya kitu ambacho kila siku nimekuwa nikikihubiri, nikikisema, ni lazima tuahidi vitu ambavyo tunaweza kuvitekeleza. Tusiahidi vitu ambavyo hatuwezi kuvitekeleza. Kuna mtu anakaa kwenye jukwaa anaahidi eti nitaleta bilioni 1, na wakati juzi mimi na yeye tulikuwa tuko sehemu tunamuomba tajiri hela. Sasa wewe bilioni utaitoa wapi? Lazima tuahidi vitu ambavyo tunaweza kuvitekeleza sisi wenyewe. Tuko sawa sawa? Moja kati ya ahadi ambayo naomba mnishike mkono na twende pamoja, lazima tuufute vumbi mji wetu wa Kigoma. Na mimi nimeweka wazi, kama nitashindwa kuleta barabara katika mji huu 2030, nikitokea mbele yenu nifukuzeni. Naahidi vitu ambavyo naweza kuvitekeleza. Ahadi ya barabara katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo nimepewa na mama yangu Samia Suluhu Hassan, ndani yake kuna barabara za mitaa, barabara za mijini ambazo mimi ndo naenda kulala nazo. Nataka niwahakikishieni barabara katika mji huu zitakuja kivyovyote, iwe ni kwa uchawa, iwe ni kwa kufoka, iwe ni kwa kubembeleza, lazima nilete barabara hapa. Tunaahidi vitu ambavyo tunaweza kuvitekeleza. Sio mtu kila siku anaahidi anaahidi. Ndio maana tumemwita dalali, mwisho wa siku tumemwita ahadi, tumeamua kumwita ahadi. Mpaka leo hii mtu anaahidi anaahidi anaahidi. Tunataka vitendo. Nipelekeni baba la baba, nipelekeni. Na mimi ninavyoona, nikiuangalia mji wa Kigoma, nikiangalia Kigoma mjini, tayari imeshafanya maamuzi, wanasubiria tarehe 29. Historia, turudi kwenye historia. Historia ya Kigoma mjini. Kigoma mjini ikishalalia upande mmoja, kuja kuirudisha upande wa pili itakugharimu miaka 10. Ilitokea hivyo kwa Kaburu alivyokuja, watu walilala upande wa Kaburu. Uongo kweli? Kuna mtu aliweza kubadilisha si baada ya miaka 10? Ilitokea hivyo kwake dalali, watu wote wakaegemea upande wake. Uongo kweli? Lakini leo upande wa baba la baba naenda. Ndugu zangu wa Ujiji, nawaambieni ukweli, kama nguvu hii tukienda nayo mpaka mwisho na kwenda sasa hivi. Sasa hivi dalali anamlaumu kila mtu, kila mtu anamlaumu, analaumu mashehe, kwa nini mmempa Baba Levo anaongea elelelele. Jamani, watu wanajenga madrasa, tusichangie. Anaenda kunishtaki, anasema oh, Baba Levo anatoa rushwa, anachangia madrasa. Yeye ni Muislamu, kwa nini achangii? Amemdanganya kila mtu katika mji huu. Huu ni muda wa kila mtu kumwadhibu na yeye kwa uongo wake. CCM oye! Cha kwanza katika moyo wangu nataka barabara, na hiyo nitamganda mama popote alipo. Kumbukeni mimi nikiongea na mama naongea naye hivi, silalamiki, naongea naye uso kwa uso. Namwomba tena na leo kwenye mkutano huu, mama yangu Samia Suluhu Hassan, angalia watu wa Kigoma walivyojaa kila kona. Nyanyua mikono juu tumuoneshe mama. Mama, angalia huu umati wa watu, huu ni umati wa Kigoma. Tuko hapa Ujiji. Hawa ni watu ambao wanakuomba, tunataka barabara katika mji huu, tunataka vumbi ifutike katika mji huu. CCM oye! Bila kuufuta vumbi huu mji, nyumba Zetu haziwezi kuwa na thamani.